Hey, akila kuna vituko kweli hii dunia. So Max ndio sasa ni mtu ambao ana control kwa family. Max ndio sasa mtu ambao iko na say kwa hii family. Max ndio mtu sasa iko na mali kwa hii family. Max ndio mtu sasa anasikizwa kwa hii family. Max ndio sasa mtu anamwambia watu gani atabomolewa, watu gani watahamisha vitu zao. Max ndio sasa mtu ambao ako na cheo, ako na power. Imetoka aje akakuwa na power? Kwani hiyo court imerule kila kitu imekuwa yake? Hiyo court imekuwa aje mpaka kila kitu imekuwa yake? Ndio wanasema hapa, the wrong one will find you in peace and leave you in pieces, but the right one will find you in pieces and lead you to peace. Unasikia? The wrong one will find you in peace and leave you in pieces, but the right one will find you in pieces and lead you into peace. Unanipata? Wale ambao wako wabaya watakupata kwa imani, lakini wakati watakuacha, watakuacha kama uko umegawanyika gawanyika. Lakini wale ambao the right one, wale ambao wako ukweli junior, wale ambao wako ukweli watakupata in pieces, umegawanyika gawanyika, lakini wakikuacha watakuacha kama uko na peace. Unasikia? Wabaya wakikuja kwako, wabaya wakikuja kwako kama uko na imani, watakuja kama umegawanyika. Na wazuri wakikuja kwako kama umegawanyika, watakuacha kama uko na peace. So hao ndio wanasemekana. So huyu alikuja kama ni mzuri, so akitoka yeye anatoka kama waganisha. Kwa sababu gani? Si nasikia sasa anamwambia huyu abomoe nyumba yake, hiyo plot si yake, ni ya nani? Ni yake. Sasa si huyu ndio juzi alikuja na kulia hapa, watu nampigia rambi, watu nanunua mattress, watu nalipa rent. Sasa yeye ndio amekuwa bilionea, sasa yeye ndio amekuwa na pesa. Boss arudishie watu pesa yao walipigia rambi. Yes, kama ameshapata kila kitu, amekuwa wealthy, arudishe zile pesa basi, ili watu wabaki na pesa zao. Simple like that. Kwa sababu sasa yeye ndio akusema kwa hii family, sasa yeye ndio watu namulilia. Like the video, share the video, support the channel.